Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Wapoloo, Wapoloo. Yes, bwana, ni time nyingine tena tunakutana Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo unaenda kufahamu kile kingine kinachohusu entertainment ya Tanzania. Exclusive interview nyingine tukikutana na brother Kankara Finest wa AR, anafahamika kama GGG Nako. Niache bro.
Niambie master.
Ko fresh kama kahawa.
Fulu kama kahawa.
Mwaka 2019 tunauanza kwa kukimbiza ile mbaya. Tuanzie kwenye project yenu mpya ya Weusi. Project ipoje mpaka sasa hivi kitani?
Project ndio imetoka na kitaa kama unavyoona, kitaa imepokea. Wewe mwenyewe umefungua unaimba ile chorus na ndio namna hivyo ambavyo kitaa imewabamba. Kwa hiyo project so far inafanya vizuri.
Tumeona mme release audio, mipango ya video ya ngoma hii ipoje?
Next week video inatoka.
Next week. Oh yeah, watu wengi ambao wanakufahamu G Nako wanaifahamu Weusi. Hapa katikati mwaka 2018 kidogo ilikuwa tofauti. Ilikuwa mkirelease ngoma wewe na Nikki wa Pili, mara Joh Makini na Rod Izi, haikuwa zile track ambazo zilikuwa official kwa Weusi. Lakini naona mwaka 2019 mmeanza na official track ya Weusi. Pengine mipango ilikuwaje?
Official track sijazungumzia sijaelewa unazungumzia upande gani, lakini mwaka jana tumetoa track mbili kama Weusi, Mdundiko na Swagire. Isipokuwa Tulodize ndio kuwepo kwenye Mdundiko.
Yani niliongelea kwamba mlikuwa zaidi mkiachia ngoma unakuta G Nako amemshirikisha Nikki wa Pili, Joh Makini amemshirikisha G Nako, kukuwa na zile ngoma mfululizo za Weusi kwa ujumla.
Yeah, mwaka jana kazi iliyotoka ambayo Nikki kanishirikisha mimi ilikuwa ni Quality Time, lakini pia Joh Makini sidhani mwaka jana sijafanya naye wimbo. Kazi ambazo zilitoka za Weusi ni Swagire pamoja na Mdundiko.
Yeah, okay, turudi pia kwenye ngoma zako binafsi. Uliachia ngoma kama Tingisha. Impact ya Tingisha ilikuwaje pia?
Iko vizuri na bado inaendelea kutingisha kwenye maklabu huko kama kawaida.
Nadhani imekuwa track pia ambayo watu wamekuzungumzia kwa tofauti. Umekuwa na aina fulani ya ngoma ambazo ikisikika ngoma tu inafahamika kabisa kama huyu ni G Nako. Siri ni nini?
Siri ni kutokufanya vitu ambavyo vimezoeleka kila siku. Najaribu kufanya vitu ambavyo ni tofauti, najaribu kufanya vitu vikubwa ambavyo vinakuwa ni vya kimziki zaidi. Yeah.
Yeah, ngoma yako ya mwisho pia ambayo ulitoa na Mario, I think, Tingisha.
Ngoma ya mwisho ni Tingisha.
Kuna ngoma pia uliachia ukiwa na Mario ambayo wiki moja tu baada ya kurelease ile ngoma Prince Dully Sykes naye aliachia ngoma ambayo ikawa kama imefanana mdundo na ngoma yako. Ulipokeaje ile?
Hivyo ni vitu vya kawaida tu kwenye mziki, sio vitu ambavyo vinaweza vikasumbua. Ni vitu vya kawaida tu, vibe ikikubali, mwingine akiona kama vibe inakubali akatokea upande wa pili, no problem, tuna vibe tu.
Au sio? Hebu ongea kitu basi na wale mafansi wa G Nako ambao sasa hivi kitani wana bang sana na ngoma yenu ya
Wapoloo, Wapoloo, aya, wauni, yeah. Wauni washakubali kitaa. Wapoloo inapatikana kwenye page ya Weusi YouTube. Nenda ka subscribe Weusi, and then kwenye handle zetu za Instagram vile vile, kiingia kwenye bio pale, click, itakupeleka moja kwa moja mpaka YouTube. And then video inatoka next week. Ukisubscribe utakuwa umetisha sana kwenye YouTube. Kwa video inatoka next week, and then kinachofuata baada ya hii inatoka tena ngoma nyingine ya Weusi, lakini kazi za solo zitaendelea kutoka kama mpangilio unavyotakiwa. Lakini kazi inayofuata nyingine ya Weusi nafikiri baada ya hii video mpya kutoka. Kwa hiyo itakuwa back to back, back to back. Kaa na sisi.
Oh yeah, cha msingi pia ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata zile update nyingi zinazohusu entertainment ya Tanzania. G, hebu wakumbushe kidogo ile ngoma ya Wapoloo, Wapoloo.
Wapoloo, Wapoloo, aya, Wapoloo, Wapoloo, wauni. Hey. Kaja geto kapigwa mande, mande, kazi getoni baka mande, mande, hatuzi sure chiki pande, pande, kazi, kazi, kazi no ukiande. Paka chacho natongoza bwana sio kitoto, simbali simbali mara akifika ni chocho, utamu utamu mara akishtuka fofofo, si bwana atakuja kutokwa tusende kwa moto. Napenda kubwa kubwa zile biga biga.
Yeah, sana.
Oh,
Jamani, sitaki kuoa mpaka nijue. We Dula nkijua kabila ndo ntajua. E bwana, wananiita Dudu Dulla Makabila, King of Singeli, mtoto mdogo pesa nyingi. E bwana, usiache kusubscribe YouTube channel Jicho la Uswazi, au sio? Mama, bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauliza utatoa utoi? E bwana, usitoke mzee.
Konki, Konki, Konki Master, unatazama Jicho la Uswazi. Hapa ndio utapata good news za ukweli kama kawaida. Hala.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.